Aliyekuwa mbunge wa Monduli Edward Lowassa, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha Chadema, amewaasa viongozi wa chama hicho wilayani Monduli kutobweteka na ushindi waliopata katika uchaguzi mkuu uliopita na badala yake watumie nafasi zao kuwaletea maendeleo ya kweli wananchi wao. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Lowassa akiwa ameongozana na viongozi mbalimbali wa Chadema Taifa akiwemo naibu katibu mkuu Salum Mwalimu na viongozi wa mkoa wa Arusha amehutubia mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Mto wa Mbu wenye lengo la kuwaaga na kuwashukuru wananchi hao kwa ushirikiano waliompa wakati akiwa mbunge, na pia lengo jingine la mkutano huo ni kukiimarisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lowassa amewaambia viongozi hao kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii ili wajenge imani kwa wananchi na kana kwamba uchaguzi mwingine ni kesho, ili wananchi waweze kuwachagua tena ifikapo mwaka 2020.
Tufanye kazi kana kwamba uchaguzi ni kesho. Tufanye kazi kana kwamba hawa jamaa wako mgongoni mwetu. Ili ikifika 2020 wananchi wanasema tumeona kazi ya Chadema, wapite. Hata wao waogope kushindana na sisi. Lakini wanapita mitano wanataka kuwaonga madiwani milioni 20. Hawapati mno.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Chadema Taifa Salum Mwalimu akizungumza katika mkutano huo amewaomba wananchi wa Mto wa Mbu na Monduli kuendelea kukiunga mkono chama hicho, huku akimshukuru Lowassa kwa kupeperusha vyema bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopita, lakini akimpongeza kwa busara kubwa aliyoionyesha baada ya matokeo, hali ambayo amesema imeendelea kudumisha amani iliyopo nchini.
Mungu alikuwa na wajibu wa kumpitisha Lowassa kwenye kipimo cha mwisho cha utu wa ubinadamu, kwamba Lowassa ameshapitia misukosuko mingi ya kisiasa, yote ameivuka. Na mwisho Mungu alimwambia, ulipokuwepo sipo, toka. Hakujiuliza mara mbili Masai huyu, akafanya maamuzi, akaja kwenye chama cha mioyo ya Watanzania.
Zile fedha ambazo tunakusanya za kodi, percentage 5% ya vijana na 5% ya kina mama haitakaa itumike, itatumika kwa walengwa. Fedha za mwezi wa 3 na wa 4 tumeendelea kukusanya 5% ya kina mama na vijana ili tuweze kuwapa vijana mikopo ili waweze kukagua uchumi.
Jamila Omar, Channel 10, Mto wa Mbu, Monduli, Arusha.